Jamaa mmoja kutokea nchini Japan, yeye amezua stori kubwa sana ya kushangaza dunia baada ya kutumia kiasi kikubwa sana cha pesa ambacho ni pound 12,000 ambazo ni sawasawa na Tanzanian shillings ama pesa za Kitanzania milioni 38 kuweza kubadilisha muonekano wake kwenda kwenye muonekano wa mbwa. Jamaa huyu alikuwa very serious na kuweza kujibadilisha muonekano wake kwenda kwenye aina ya mbwa ambaye anafahamika kwa jina la Border Collie. Sasa unaweza kujiuliza huyu jamaa ambaye anafahamika kwa jina la Toko kutokea Japan alikuwa anafikiria nini kuweza kujibadilisha kwenda kwenye muonekano wa mbwa? Kwa malengo yake kwamba muda mrefu alikuwa akifanya matangazo kwa sababu yeye ni mtu ambaye anahusika na YouTube, yani YouTuber. Kwa hiyo alikuwa akigusia gusia mara kwa mara kipindi cha nyuma kwamba ndoto yake ni kuishi kama mbwa. Kwa hiyo sasa hivi ni kama ameenda kuishi kwenye ndoto zake za muda mrefu ambazo alikuwa akitamani kuweza kufanana ama kuweza kuishi maisha ya ufanano na wanyama wa aina ya mbwa. Bwana Toko amezua stori kubwa sana baada ya kujitokeza hadharani na kwenda kwenye viunga vya bustani fulani kwenda kutazamana na mbwa wenzake kwa sasa hivi, kwa sababu hata ukiingia kwenye Instagram page yake anaonyesha kila kitu ambacho kinahusiana na muonekano wake mpya wa mbwa. Kwa hiyo rasmi sasa hivi Bwana Toko unaweza kusema ni mbwa. Na aliweka wazi kwamba kampuni ambayo aliipa tenda kutengeneza ama kudesign mavazi haya ya mbwa ambayo inafahamika kwa jina la Zipet Warsha iliweza kutumia siku 40 kuweza kudesign mavazi haya hapa. Na kampuni hii pia ilieleza kwamba walitakiwa kufanya majaribio mengi sana ili kuweza kuweka muundo sahihi wa mifupa ya binadamu, kwa sababu mifupa ya binadamu na mbwa imeweza kutofautiana. Kwa hiyo kwenye hilo vazi lao walikuwa wakiweka muundo mzuri wa mwili wa huyu jamaa uweze kuingia vizuri na kudesign mifupa ya binadamu the way imekaa iweze kutoshiana kwenye hili vazi la kimbwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi Toko amefurahia kwa sababu anaishi kwenye ndoto zake za kuweza kuwa mbwa kwenye maisha haya hapa. Sasa niambie kwa upande wako, unaweza kutumia pesa zote hizi kuweza kudesign kitu ambacho wewe mwenyewe unakitamani? Labda wewe unatamani kuwa chui na wewe tengeneza chui wako mwenyewe binafsi. Yeye anachojivunia ni kwamba anaishi maisha ya ndoto yake. Sasa sijafahamu kama kuna mtu anakuwa na dream ya kuishi kama mnyama kama Bwana Toko alivyokuwa na hiyo dream yake. Sijajua kwenye maisha yake ataamua kuishi hivi mpaka atapofariki ama ataweza kujibadilisha pia kuja kwenye umbo la kawaida kama binadamu ama kuweza kujitoa kwenye hilo lidude ambalo amevalishwa hapo lenye muonekano wa mbwa. Mimi naitwa Lee CK, niambie maoni yako hapo chini kwenye comment section. Thank you for your time, thank you for watching. Usisahau kunifollow, kulike na kusubscribe.